Vijana wa Kenya, vijana wa Kenya na Wakenya wote, saa hii kuna kitu inaitwa usajilikishaji. Usajilikishaji kukuwa mwanachama wa ODM. Sababu gani? Kitu ya kwanza, ODM ni chama yenye imeshika Afrika na dunia nzima. Ya pili, once umejiandikisha kama memba ya ODM, hata ukikufa leo unaenda mbinguni direct. Ya tatu, once umejisikiliza sajili kukuwa mwana ODM, utaishi karibu na baba milele. Ninaomba vijana wenzangu wa Kenya, ukuwe uko Yorongo, uko Migori, uko wapi, tafadhali jisajili kama mwanachama wa ODM. Sasa hivi tunajenga nyumba yetu. Nyumba yetu ni ODM. Azimio ni mwingine, umbrella. ODM ni Machoka, ODM ni Mariwa, ODM ni Maketa. ODM imeshikanisha watu wote na imeshikanisha kwa sababu Kenya hii, tukiongea in Luo Nyanza, Kenya hii ni vitu tatu inashikanishanga Wajaluo. Kitu ya kwanza ni Gor Mahia, Kogalo, Mayienga, Nyamutimbe. Kitu ya pili ni Ajawa, hapo utapata kina Jakadala, akina Princina. Ya tatu yenye ni national ginene ni Raila Amolo Odinga na tena ni ODM. Saa hii baba ameiva, sasa amerudi ameiva. Raila ameiva kama chuma. Raila atawatuanga sani chumo chiek agwambo thiringi nyoke uko ne chumo chiek mono ringo duge ing'eng'le ya ing'engo ya ing'engo ya ing'engo. Sasa saa hii mimi nilikuwa Kilifi, nimekuwa Kwale, nimekuwa Lamu, nimekuwa Mombasa. Na hii ni ujumbe mimi nimetoka nayo. Mimi ni mwanafunzi mzuri, nikitumwa na kuja na ujumbe. Wanabunge wetu wa Jacaranda, tuko na future, tuko na maono na lazima ndoto zetu zitimie. Sasa hivi Jacaranda bunge iko world class. President wa bunge Kenya nzima anatoka Jacaranda. Spika wa bunge Kenya nzima anatoka Jacaranda. Are you getting that right? Are you getting it?
Yes.
Are you getting it right?
Yes.
Are you getting it right?
Yes.
All right. Sasa ndio nawaambia sasa. Hapa Jacaranda tunataka compensation. Youth leader wa Embakasi East ama wa Nairobi kwa Azimio tunataka Jacaranda. Hapo vipi? Tunataka Jacaranda vijana wetu wapewe kazi. Sisi tunataka vijana wetu wapewe kazi. Sisi ndio mnatuambia sisi ni future ya kesho. Na kama kesho yetu imekufa leo, future itakuwa ni maembe. Tumechoka na kwenda, tunaenda mjengo, unapata kama Mkalenjin ameleta kasini yake na kaka ya kasini yake na ndugu ya kasini yake. Wewe unakaa kwa gate. Kazi imepangwa ndani ya TikTok, Facebook, Twitter na IG gine, Instagram gine na kadhalika gine. Tumekataa. Nairobi County hakuna Wajaluo wameandikiwa, vijana Wajaluo hakuna wenye wako wanafanya kazi kwa kaunti ya Nairobi. Sakaja, hatukuogopi na tunakuheshimu, lakini hatukuogopi. Na usichukulie unyonge wetu kukua kama gine, kama puppet, carpet. Tusikuwe kama carpet, puppet gine. Sasa hivi, saa hii kama mtakataa, wabunge oye! Oye! Wabunge ha! Kama mtakataa kutusikiza hii matakwa yetu, matakwa, matakwa, matakwa. Kama mtakataa kusikiza matakwa, bunge inaenda Dubai. Bunge tunapeleka wapi Dubai? President wetu alishaongea na wale watu. President alisema huko tunaenda na slippers. Jacaranda si ni airport. Jacaranda si ni airways. Ya mwisho, hii ni ujumbe yangu kwa single mothers, wasichana wenye waliwachwa na wasichana wenye waliwachana. Kama uliwachwa, wachika. Na kama unataka kuwacha, wachana nayo. Saa hii hatuowi.
Wengine wanasema oh, huyu wala si wanaume wanakimbia majukumu. Kwani wangapi wamewachwa na watoto na wana survive? Ya pili, sisi tuliwachwa, tuliumia, ilikuwa ni huzuni, tulilia, ilikuwa ni huzuni, tuliisha nguvu, tukafuadua moya. Sasa hivi mimi najua kila siku nasema single mothers na wasalute, sababu mnang'ang'ana na mzigo yenye imeshinda hata shetani.
Wewe umeoa demu wa Facebook, leta mahari. Huyo Mluya lazima ulete mahari.
Huyu ndio ule spika nakwambia ameshika Kenya mzima, lakini hana akili timamu.
Ule demu wa Facebook, Ule demu wa Facebook lazima ulipe mahari wewe.
Sawa sawa, spika mjinga. Sasa hii kitu naongea na dunia nzima. In fact, wacha niseme English. I'm Englishman. If you are married and you feel to divorce, divorce. Usi demu wa Facebook maka chieka. Ujiweke kwa maisha yenye itakuja kuua maisha yako. Iko ndoto, iko ndoto. Wakati unaota ndoto ati una gine, ukiota ati umeona choo kwa ndoto, usikojoe kwa hiyo choo, utakojoa kwa kitanda. Walai utakojoa kwa kitanda. Ati umesikia kukunia, uende wale kwa choo, walai utakojoa kwa hii Kenya mahali tumefika ni kama unaota ati uko na pesa mingi. Pesa sisi tunaona hii Kenya yetu tunaona pesa kwa TV, kwa mfuko hatuna pesa. Ya mwisho hii ni ujumbe yangu kwa William Ruto na watu wa Kenya Kwanza. Ruto, fukuza Kimani Ichung'wah, tutampokea. Tukishampokea au kanyagi Central. Ruto, Gachagua anakudanganya, anakutumia vibaya kutenganisha Wakenya. Nataka kukuambia hivi William Ruto, wewe ni president Kenya hii sasa hivi. Wakenya wanalia, mayatima wanalia. Hii ndio mwaka yenye watu wamekufa zaidi Kenya. Kama hujakufa na njaa, unakufa na dry spell. Kama hujakufa na dry spell, unakufa na heart attack. Kama hujakufa na heart attack, unakufa na blood pressure. Kama hujakufa na kingine, unakufa na kifafa. Kama hujakufa na kingine, unakufa na kwa siasa. Hai hawa, tumechoka. Asanteni sana.